Ni aje?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Paul Walker.
Paulo kama mwenye najua.
Wewe umoja huyu mwenye ana acting movie za hivi hivi za Nigeria.
Sio ni mrefu, mbona yeye ni mfupi?
Ah, alikuwa ni kukangu.
Basi tuache hizo nikuulize.
Ehe.
Umesikia hii kuhusu historia ya huduma namba?
Huduma namba.
Eh.
Huduma namba?
Eh.
Ai, ngoja kwanza. Mimi kitu najua kuhusu huduma namba ni kuhudumiwa. So juu nakaa mfupi hivi nakaa kuwa mgonjwa, si ndio?
Na wewe hujasikia?
Ay, wacha kunibeba hivi man. Mi hata kama niko mfupi mi si mgonjwa.
Na vile uko na jina maarufu hapa na hujui huduma namba ni nini?
Ai, ai. Mi najua huduma namba ni mhudumu na mimi kuhusu kuhudumiwa mi siko mgonjwa mahali. Sawa? So man, jipe shughuli, sawa? Mi hiyo mambo na huduma namba sijui. Mi najua tu eh.
Ona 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 ona. Hujui huduma namba yenye tu watu wana apply yenye unaenda nayo kila place.
Si najua unapeangwa huduma namba uende nayo hospitali. Sasa hiyo so unata si nani ajui kitu kaa hiyo?
Kwani unajua huduma gani wewe?
Mi hiyo ya mhudumu, hiyo ya mhudumiwa, huduma hudumiwa hivi tu kaa hizo.
Sasa
Oh, poa sana, niambie.
nikuulize, unaitwa nani?
Naitwa King Sungura.
King Sungura?
Eh.
Nimesikia hilo. Wewe ndio King Sungura?
Eh, mi ndo yule King Sungura, yule msanii mwenyewe.
Na mbona wewe ni mdogo na nimezoea kuona mtu mkubwa hivi?
Ah, usijali, nakwambia hiyo inakwanga camera trick.
Sawa basi. Leo ningetaka kuuliza maswali. I hope uko na wakati.
Kabisa.
Umesikia hii huduma namba hii?
Ah, huduma namba. Huduma namba nilisikia 2016. Sio ni ile wimbo ilitokanga? Muhudumu, ongeza glass, si ndio?
Huduma hapana, huduma namba itokea juzi.
Ah, ah, we nawe, huduma namba ilitoka 2016.
2016 hata haikuwa. Hujasikia hii watu wana register wakienda nao kila mahali?
Ah. Wakifanya nao nini?
Kama itatumika kama vile ulikuwa unatumia ID yako. Sasa utakuwa unatumia ID. Hujasikia, huja apply?
Sija apply.
Na unagoja nini ama unagoja wewe mrefu?
Ah, nangoja watu.
Kama hiyo ni ngoma.
Ah, we nao unanibeba ufala. Mi hadi sisikiangi hizo mabongo. Mi zangu ni hip hop za kina Lil Wayne na Nicki Minaj.
Na ulisikia aje 2016?
Ah, si mi nilisikia tu kwa radio.
Si apply hii huduma namba na vile itakuwa ya usaidizi.
Ah, sa mi na apply ngoma tena. Naanzaje ku apply ngoma we nawe?
Oya oya, ni aje?
Jaduong' maber.
Unaitwa nani?
Mi naitwango Onyi Papa Mateng Samaki.
Hiyo jina jo. Naona unawashika shika hapa. Hii ni sapa ama?
Mateng, najua mi sitakangi mchezo kwa kazi. Unataka nini?
Nilikuwa na swali nikuulize. Umeapply hii huduma namba?
Mateng, mi hapa napenda kusoma manzi. Wewe ukianza sasa story ya masomo, si huduma namba ni index number?
Hapana.
Mi hapa nataka hiyo maber.
Na vile umevaa vizuri hujasoma.
Mi acha nikwambie huduma namba ni index number na mi siwezi kuchukua juu mimi sijasoma, nitaandika nini?
Si index number, hii inakusaidia kufanya vitu mingi.
Kama nini?
Imebeba ID, imebeba KRA, NHIF, sijui nini. Hiyo hata ukienda choo unahitaji tu.
Mi sitaki nibebe, niko na mikono nitajibebea mimi mwenyewe.
Ma ID, utakuwa unabeba ID.
We mambo za ID na huduma namba inaingilia wapi? Si ID ni ID na huduma namba ni huduma namba.
Hapana, huduma namba imebeba ID, imebeba KRA, imebeba kila kitu.
Mi sitaki mambo ya masomo. Huduma namba ni index number. Ukikuwa kama class 8 unapewa index 1, 2, 3, si ndio huduma namba?
Yaani hujui hiyo ni nini?
Mateng, we kushaleta mchezo kwa kazi.
Ama unajua nyinyi mnakaa huku shags hamjui nini kinaendelea huko tao.
Kwanza huduma namba ni ya Nairobi. Sisi si hatuko Nairobi, mimi niko Bundu.
Sasa uko poa?
Poa. Niko fine.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Fatuma, yani Fathuman.
Fatwoman.
Yeah.
Naona hivyo.
Ziko internal yani.
Oh, ni wale watu beba ndani.
Eh.
Okay, sawa, niko na swali. Unajua umeapply huduma namba ama hujui hiyo ni nini?
Huduma namba.
Eh.
We hujui huduma namba ni nini? Si definitely ni namba ama?
Nakuuliza ka
Okay, huduma namba si inatokana na huduma. Yaani hu alafu duma. Inamaanisha unahudumiwa. So, unaona huduma namba? Hii ni namba as in yenye tuko na ID number, tuko na registration number, tuko na namba ya kuzaliwa. Sasa hii huduma namba Ina compile hizi namba zote pamoja. So unaona ukiwa na huduma number, hautatembea na KRA yako, hautatembea na hii ya hospitali inaitwa aje?
NHIF.
Ehe, hautatembea na hiyo. Ingine inaitwa aje? So hizo vitu hautatembea nazo. Then unaona ukiwa na huduma number definitely umepata kazi. Yaani huduma number ni kama certificate inakuqualify unapata kazi. Ukiwa na huduma number unapata services ukienda hosi na huduma number, yani ni hivyo, ni namba na iko too important yani.